Wema wa Ruaha kwa kuniombea na kunichangia wakati nikiumwa, na mpaka sasa nimesimama hapa kama msimu. Yale ma CCM yanataka kufa kwa sababu yananiona kama mzimu unaotembea. Walinipakazia mambo mengi sana, walisema nimekufa. Nimekufa au nipo hai? Na nasikia Mungu amejibu majimbo yenu, maombi yenu, kwamba wameanza kufa wao kabla yangu mimi, na watakufa sana. Ndio kwanza leo tunaanza. Maana yake ni kwamba mpaka tunamaliza kampeni tarehe 27 tutakuwa tumemalizana nao kabisa. Uongo kweli? Sawa, ndugu zangu watu wa Ruaha, kwanza niwapongeze kwa kutumia nguvu ya umma. Ruaha ndio kata pekee ambayo haijainguliwa mjumbe au mwenyekiti wa kitongoji au kijiji katika vijiji vyote vinne. Jipigeni makofi tafadhali. Hiyo ndio maana halisi ya nguvu ya umma, na ndio maana nikasema siku yangu ya kwanza lazima niende Ruaha nikawape shukrani zangu za dhati, lakini kuwapa hongera nyingi sana kwa kuendeleza mapambano. Najua CCM leo hawatalala, watakuwa wamenuna, na nadhani siku zinavyozidi kwenda watakwenda kupasuka, kwa sababu walichoniombea Mungu ameniepusha nacho, na ninadhani kwa kutumia maombi yenu yatawarudia wao wenyewe. Sasa niongee mambo machache. Niongee mambo machache. Watu wa Ruaha, najua muda mwingi sana na watu wengi sana wanategemea kilimo cha miwa kuendesha maisha yao. Nimepata ripoti kwamba pale Matambiko eka 300 zimefutwa na hazijaingizwa kiwandani, lakini kwenye kata ya Ruembe zaidi ya eka 150 zimeungua na hazijachukuliwa kiwandani. Lakini kule Mbwade zaidi ya eka 300 zimeungua na hazijaingizwa kiwandani. Je, hapo mna mbunge au mna bubu? Kwa sababu ningekuwa mimi ndiye mbunge, nyie mnanijua shughuli yangu ilivyokuwa. Wangapi wanakumbuka nilivyofanya? Wekeni mikono juu namna hii. Nakumbuka kata ya Ruaha tulileta maji, tulileta mabomba na maji yakawa yanatoka, lakini ma CCM yakaja yakaua tena ule mradi. Na nizasikia kila siku wanatoa ahadi mpya kwamba wataanzisha tena mradi wa maji. Lakini ndugu zangu, ma CCM ni mapanya ambayo yanakula ngano yetu. Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni nikiwa nadi wagombea wetu wote wa Chadema. Hapa niko na Kibasa anagombea wenyekiti wa Nyamvisi, niko na Banda anagombea wenyekiti wa Ruaha, Kamanda Mbanda ndio anagombea wenyekiti wa hapa Ruaha.
Nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, nyumbani.
Mwilenga, mwambie Mwilenga. Mwilenga.
Ya?
Kifinga Mwilenga.
Kuna Mwilenga yuko Kifinga,
Mbalambende.
Afsi Mbalambende yuko Ngomahela.
Ngoma hela. Ngoma hela.
Naomba mnipe hao wenye viti wa vijiji ili tuweze kuanza kuweka utawala wetu kuanzia chini, kwa sababu mwakani naweka tena nia kugombea ubunge, nichukue ubunge wangu.
Nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, nyumbani.
Kwa hiyo nikiwa nataka nigombee ubunge, mwe mmeniandalia wenye viti wa vijiji na vitongoji ili kazi yangu isiwe ngumu zaidi. Au sio ndugu zangu?